Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma ya kufanya kitendo cha udhalilishaji mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu 2020 majira ya saa 5 asubuhi huko Bububu. Asma Saidi Mwanamtamba miaka 40, huyu mkazi wa Kiunani. Kuna binti wa miaka 12 ambaye anaishi naye, alimfanyia kitendo cha udhalilishaji kwa kumtembeza mitaani akiwa hana nguo. Kitendo hiki ni kinyume na maadili ya jamii, na jeshi la polisi tu baada ya kupata taarifa hizo tumemkamata mhusika, mpaka sasa hivi yuko kituo cha Bububu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Tukio la pili ni la kujinyonga mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 majira ya saa 4 asubuhi huko Chukwani, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Mudhiri Hafidh Saidi miaka 15, huyu mkazi wa Chukwani na ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza skuli ya Chukwani, alikutwa akiwa amejinyonga na ameshafariki chumbani kwake kwa kutumia mkoba wa nguo. Mpaka sasa hivi bado hatujapata sababu za kifo chake na tunaendelea na uchunguzi. Tukio lingine la kujinyonga lilitokea tarehe 22 mwezi wa 7 majira ya saa 12 asubuhi huko Mbuzini, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi. Mtu anayejulikana kwa jina la Nurdin Baraka Mwanaheri miaka 12, huyu naye alikuwa amekutwa nje ya mti wa mfenesi akiwa amejinyonga kwa kutumia kamba, lakini mpaka muda huu hatujapata sababu za yeye kufanya hivyo na tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Na mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu 2020 majira ya saa 8 mchana huko Mtoni, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, dereva wa gari namba Z541 aina ya Scania anayeitwa Hija Sulemani alienda katika kampuni ya Puma kwa ajili ya kujaza mafuta. Wakati gari yake inapakiwa mafuta, tenki kubwa lilipuka moto na kusababisha kifo chake, na mwili wa marehemu ulichukuliwa na ukahifadhiwa mochwari hospitali ya serikali Mnazi Mmoja. Lakini mpaka muda huu tunaongea bado tunaendelea na uchunguzi na hatujapata kujua chanzo cha huo moto uliosababisha hilo gari kulipuka na kuteketea na kupoteza maisha ya huyo dereva. Tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu huko barabara ya Fumba majira ya saa 6 za usiku, mwendesha pikipiki namba Z850 JF aina ya Boxer anayeitwa Abdalla Ali Mshenga Omar, umri wake ni miaka 36, mkazi wa Kisauni, akiwa anaendesha pikipiki hiyo kufika eneo la Kisauni karibu na tawi la CCM, ilimshinda kuicontrol hiyo pikipiki kutokana na mwendo kasi aliokuwa nao, na ikapelekea yeye kupata ajali na alipata jeraha kubwa usoni na kufariki katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limefanya operation ya kukamata makosa mbalimbali barabarani. Jumla ya makosa 193 yamekamatwa na magari 148 yamekamatwa na pikipiki 45. Jumla ya tozo baada ya kufikishwa mahakamani watuhumiwa mbalimbali zimepatikana 1,500,000 kama adhabu. Jeshi la polisi linatoa wito kwa matukio ya watoto kujinyonga wenye umri wa mdogo kama ya matukio mawili ambayo tumeyakuta. Tunatoa wito kwa wazazi walezi kuwa karibu na watoto wao pale wanapoonekana wana misongo ya mawazo, basi waweze kuwapa maelekezo maalum Na hata kuwasiliana na sisi jeshi la polisi, tuna dawati letu la jinsia na watoto ili kuweza kuwafanyia ushauri na saa vijana hao kwa changamoto wanazozipata ili wasichukue hatua kama hizo za kupoteza maisha yao.